Ni muda umepita tangia Mbasha achane na aliyekuwa mkewe Flora Mbasha. Sasa inaonekana swala hili bado linamtesa mpaka leo na ameshindwa kabisa kumsahau huyu mke wake ambaye sasa hivi ni kama ex wake. Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya yeye na mke wake, na hii nadhani ilikuwa ni muda kidogo aliipiga. Alafu akaandika, naumia sana, nalia sana, Yesu nitie nguvu nipate mtu wa kuziba pengo hili. Yesu niletee mtu sahihi katika maisha yangu. Ukweli ni kwamba nilimpenda sana ex wife. Sasa ex wife ndo huyo Flora Mbasha ambaye wamekwisha achana muda kidogo.
Mimi nilikuwa nadhani kuna wale unasema ma ex girlfriend, yani si wake au waume, kumbe pia kuna ma ex wife. Ipo hiyo?
Sasa ex si mtu wako, ni mtu ambaye ulikuwa unashughulika naye zamani ama aliyopita. Kwa kuna ex girlfriend, I mean kuna ex girlfriend, ex boyfriend, ex wife, ex husband. Yeah.
Haijalishi kwamba umemuoa au hujamuoa. Ah, okay. Da, ise. Leo ni Alhamisi unajua. Kwa hiyo jamaa, kuna wakati unajua labda baada ya kuona hii picha yake na Flora Mbasha ambao alipiga kitambo, pengine kuna vitu ambavyo vya kizamani amevikumbuka. Na kiukweli of course Flora bwana alikuwa ni mwanamke mzuri, unajua eh? Yeah, mwanamke mzuri, Mungu amjalia sauti nzuri ya kuimba. Lakini pia ukiangalia mtoto wao ni mzuri, kwa hiyo pia hata mbegu ya Flora ilikuwa ni nzuri. So na kingine unajua ni mke wa mtu, unafahamu. Lakini
Flora kaolewa by the way. Maana baada hapo yes aliingia kwenye maisha mengine ya ndoa. Au
hivi pale inakuwaje sasa mume akiona ambaye sasa hivi ndo ameoa, amemuoa Flora, afa anamuona jamaa anampost nini kama kamisi kamkumbuka, yani mtumishi kamkumbuka mke wake wa zamani, inakuwaje yani? Hakuna athari yoyote?
mimi sijui, itategemea na yeye mmeo ataipokeaje ambaye ni mume wa Flora sasa hivi. Lakini Mbasha mwenyewe akawahi kusema kaeditiwa yule. Maana aliweka video siku ile mwenyewe akasema wamemedit. Kwa akawahi kusema alipostiwa ile. Kwa hiyo mimi sishangae, akili za Mbasha naye muda mwingine waga anazijua mwenyewe ujue.
Sema huyu jamaa bwana naye mtumishi huyu. Kwa kweli ni mmoja kati ya watumishi ambao mambo yao najua wenyewe. Yeah, huko Insta yani kama vile ni nyumbani kwake. Na kuna mmoja alikwenda kwenye ile picha ya Mbasha alafu akanitag. Akasema kwamba huyu jamaa ni 50 Cent wa Bongo. Yani Mbasha ni 50 wa Bongo. Maana kwenye mitandao ya kijamii Instagram waga napenda sana sometimes kuamsha mambo kama haya kuliamsha kwa kuchangamsha Insta, au sio bwana? Kwa hiyo usikute pengine ndio hivyo akamkumbuka kama sio mbaya basi ya kushare na kuzungumza ya moyoni. Unajua sometimes unaweza kawa labda upo na mtu mlikuwa katika mahusiano labda mpenzi wako pengine mumeo au mkeo kwa hiyo anaona bwana unajua sometimes kama umemisi kitu unapoandika watu wakiona yale maumivu yanapungua. Sasa usikute labda leo imekuwa ni siku ambayo kiukweli akili zake zote zinamkumbuka mke wake wa zamani. Ndio maana kaamua kuandika hivyo ili watu wafahamu kwamba kweli amemkumbuka na kweli alimpenda. Umeona ex-wife. Da, inatokea kumbe unammiss mpenzi wako wa zamani.
Mimi sijui kwenye masuala hayo, mwenyewe mgeni. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wewe kile kitu gani?
Sasa mimi sijui mimi nitamiss vipi. Nikwambie kitu cha kwanza. Kwenye maisha ili uweze kufanikiwa zaidi kwenye swala la mahusiano, ukiachana na mtu, achana naye mazima, yani delete kabisa kwenye akili yako, kwa sababu ukiendelea kumkumbuka utafanya vitu vingi sana visiende. Ndio mimi nilivyo labda.
Unamzika yani.
Yaani unafuta kila kitu chake ambacho unadhani kitakuwa sehemu ya kumbukumbu yako, basi maisha tu mengine yaweze kuendelea, kwa sababu unavyoachana na mtu atakuwa na maisha yake, anakuwa na mpenzi wake, na kuna wengine wanafanyaga sifa yani. Anaona mmeachana, anataka kwenda kukukomesha, kuonesha sio anafanya fanya vitu gani na nini.
Kweli.
Sasa kwa nini upate shida yote hiyo? Kwa hivyo Mbasha angeachana tu na kumfuatilia huyu mke wake ambaye alikuwa mke wake tuseme, maana sasa hivi sio mke wake, aendelee tu na maisha yake mengine. Ingawa kama anavyosema hajapata mtu wa kuziba pengo lake, inaweza kuwa ni kweli wanawake anaokutana nao. By the way, kwanza alisema hajafanya mapenzi na miaka mingapi? Unakumbuka ile kauli yake?
Miaka si sita, si mingapi.
Sasa ana muda mrefu sana hajafanya mapenzi. Sasa sijajua pengine miaka yote anatafuta, I don't know.
Da.
Maana hajapata mtu wa kuziba pengo la aliyekuwa mke wake. You never know. So point ya msingi mimi, ushauri wangu ni kwamba nikiwa kama Dr.
Jamaa mvumilivu yule.
Love, Dr. Love eh?
Ukiwa kama
Basi sawa, hiyo utaigeuza hiyo.
ishapita hiyo Dr. Love.
Hiyo utaigeuza. Nasemaje? Yaani kwamba ukiachana na mtu wako, hakikisha kwamba unaendelea na maisha yako. Kama mliachana, mmekubaliana kila mtu achukue hamsini zake, basi anzisha maisha yako mengine na achana kukumbuka na ya nyuma. Wanasema usipende kurudia vitu vya nyuma, au sio?
Sasa mtumishi mvumilivu miaka mingapi hajafanya mapenzi?
Mtumishi naye bwana sijui, kwa sababu yeye kasema, acha tuamini anachokisema au vipi?
Atakuwa anapiga sana tizi, anakimbia kimbia nini. Kwa hiyo anakuwa anachoka yani, mwili unachoka, anakuwa ana nilio matamanio yani, inawezekana.
I don't know, man. I don't know.